Bwana Yesu asifiwe sana. Tusalimiane upande huu huku namna hiyo. Bwana asifiwe. Amen, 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 amen. Mungu akubariki sana wewe ambaye umepata neema na nafasi ya kufika katika viwanja hivi jioni hii ya leo. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi akubariki sana. Leo ni siku yetu ya pili ya mkutano katika viwanja hivi, na mimi nawaalika watu wote ambao wamepata neema na nafasi kufika katika viwanja hivi ili tuweze kuendelea na ujumbe wa neno la Mungu unaosema vyote vinafanyika kwa neno la Mungu. Saidie kumkumbusha jirani yako, mwambie vyote vinafanyika kwa neno la Mungu. Isaidie tena kumwambia jirani yako vyote vinafanyika kwa neno la Mungu. Huu ndio ujumbe ambao tunatembea nao na tulianza nao jana, na andiko la msingi ni ile linalotoka katika Injili ya Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa 3. Nalo linasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Lakini ukianza kuanzia ule mstari wa kwanza wa Injili ya Yohana unapata kuelewa kwamba vyote vilifanyika huyo nani? Vilifanyika kwa huyo. Huyo nani? Ukisoma mstari wa kwanza, maandiko yanasema hivi: hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, na vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inatupa kuona kwamba vitu vyote vilivyofanyika vilifanyika kwa neno, wala pasipo neno hakuna chochote kile kilichofanyika. Maana yake yote yaliyofanyika, vyote vilivyotendeka, vilitendeka kwa neno. Na Biblia inatuambia ya kwamba bila neno hakuna chochote kile kilichofanyika. Kwa hiyo vitu vyote vilifanyika kwa neno la Mungu. Na kwenye maisha yetu leo tunasema kwamba vitu vyote vinafanyika kwa neno la Mungu. Maana yake kupitia neno la Mungu vitu vinafanyika katika maisha yetu. Kupitia neno la Mungu vitu vinafanyika katika familia zetu. Kupitia neno la Mungu vitu vinafanyika katika elimu. Kupitia neno la Mungu vitu vinafanyika katika ndoa. Kupitia neno la Mungu vitu vinafanyika. Kwa hiyo kupitia neno la Mungu vitu vyote vilifanyika. Lakini leo tunasema kupitia neno la Mungu vitu vyote vinafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Maana yake neno la Mungu ndilo linalofanya vitu vifanyike.
Mungu hakuna kitu ambacho kinaweza kikafanyika. Biblia inasema ya kwamba hakuna jambo lolote lile lililoweza kufanyika bila ya neno la Mungu. Maana chochote kile kilichofanyika kilifanyika kupitia neno la Mungu. Hivyo hivyo hata leo kwenye maisha yetu, ni hivyo hivyo hata leo kwenye familia zetu, ni hivyo hivyo hata leo kwenye elimu, ni hivyo hivyo hata leo kwenye ndoa. Hakuna kitu kinachoweza kufanyika bila ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jana tukaangalia jambo moja kwamba mwanzo wa jambo lolote lile ni neno. Mwanzo wa kitu chochote kile ni neno. Haliko jambo linaloweza kuwa bila neno. Halipo jambo linaloweza kufanyika bila neno. Liwe jambo baya au jambo jema, mwanzo wake ni neno. Maandiko nasema hapo mwanzo kulikuwako neno. Manake mwanzo wa jambo lolote lile, liwe baya au jema kwenye maisha ya mwanadamu, mwanzo wake ni neno. Likiwa neno baya, maana yake litazaa jambo baya. Likiwa neno jema, maana yake litazaa jambo jema. Lakini mwanzo wa kitu chochote kile ni neno la Mungu. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kabla haujavuka mahali, lazima lipo neno ambalo limetamkwa na wewe kuvuka. Kabla hujapata, liko neno ambalo limetangulia kwanza, ambalo kwa hilo linafanya upate. Kabla hujaugua, kabla hujapata shida, liko neno ambalo linatangulia kwanza, alafu baadaye ndipo jambo ambalo ni baya linatokea. Lakini fahamu kwamba mwanzo wa jambo lolote lile upo katika neno. Hapo mwanzo kulikuwako neno. Kabla chochote hakijawa, lilitangulia neno. Kabla chochote hakijafanyika, lilitangulia neno. Kwa hiyo neno lina kawaida ya kutangulia mahali. Saidia kumuuliza jirani yako, neno gani limetangulia kwenye maisha yako? Muulize, neno gani limetangulia kwenye maisha yako? Yesu asifiwe. Mafanikio yanakuja baada ya kuwa neno la Mungu la kukufanikisha limetangulia. Hayawezi yakatokea mafanikio kama neno la Mungu halijatangulia. Maana linatangulia neno la Mungu la kukufanikisha, na ndipo mafanikio yanakuja. Biblia inasema ya kwamba neno la Kristo likae kwa wingi ndani ya mioyo yenu. Kwa ajili ya nini? Mungu anapohitaji kukufanikisha analituma neno. Manake neno likikaa ndani ya moyo wako, kwa hilo ndilo litakalokufanikisha. Yesu asifiwe. Hebu sema Mungu atawale. Sema tena kwa uhai, Mungu atawale. Sema tena kwa uhai, Mungu utawale. Haleluya. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema bwana mmoja akamwambia Yesu, ninataka kutakasika. Yesu akamwambia takasika. Mtu mmoja akamwambia ya kwamba kijana wangu ni mgonjwa, yupo nyumbani hawezi, na mimi nataka tu nikwambie neno, sema neno moja na mgonjwa wangu atapona. Kabla yule bwana hajapona kule nyumbani, lilitangulia neno. Manake kabla hujapona linatangulia neno la Mungu la kukuponya. Oh, kama una neno la Mungu ndani yako, unayo akiba Njema. Kwa nini? Kwa sababu kwa neno vitu vinafanyika, kwa neno vitu vinakuwa, kwa neno njia inapatikana, kwa neno uzima unapatikana, kwa neno faraja na matumaini yanapatikana kupitia neno. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Unaweza ukaandika hicho kichwa, neno hufanyika mwili. Nami niombe msomaji usome Yohana sura ya kwanza mstari wa 14. Injili ya Yohana sura ya kwanza ule mstari wa 14.
Neno la Mungu linasema kutoka Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 14.
Amen.
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Bwana asifiwe. Maandiko yanasema naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu. Lakini kwa ajili ya kwenda vizuri, tukichukua tu kipengele cha kwanza cha mstari huu wa 14 kinatusukuma vizuri kutembea katika somo letu na katika ujumbe wetu. Maandiko yanasema ya kwamba neno alifanyika mwili. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Neno alifanyika mwili. Manake alikuwa neno, neno kama neno, lakini baada ya muda fulani akageuka kutoka kwenye kuwa neno akafanyika mwili. Yesu asifiwe. Natamani unielewe vizuri kwamba lilikuwa ni neno, lilikuwa ni neno ambalo kwa hilo vitu vyote vilifanyika, vitu vyote vilitendeka. Lakini baada ya kuwa vitu vimetendeka, maandiko yanasema kwenye Injili ya Yohana 1:14 ya kwamba huyu neno alifanyika mwili. Hili neno lilifanyika mwili, lilikuwa ni neno. Kwa wale ambao jana mlikuwepo hapa, tuliona namna ambavyo vitu vilikuwa vinafanyika kupitia neno. Tulipokuwa tunaangalia mwanzo wa kila kitu ni neno. Maandiko yanasema Mungu akasema, kitu kikaenda kikafanyika. Lakini mwanzo wake ni neno. Lakini baada ya muda fulani neno linageuka, linabadilika na kufanyika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nakueleza hivi? Kwa sababu kuna mtu ndani yako unasema ya kwamba vitu vinavyofanyika kwenye maisha yako vinafanyika tu hivi hivi. Hakuna kitu kinachofanyika kwenye maisha ya mtu hivi hivi. Maana yake lipo neno ambalo ni neno linatamkwa, baada ya muda fulani linageuka kuwa mwili, linafanyika mwili. Sasa watu wengi wanaangalia wakati jambo lipo mwilini, lakini hawaangalii sana kwamba kabla jambo halijawa mwilini, kabla halijafanyika mwili, limetokea wapi? Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Natamani nikwambie hivi, usipuuzie neno linalotamkwa kwako. Usipuuzie neno lolote lile linalotamkwa kwako. Kwa nini? Kwa sababu neno hufanyika mwili. Baada ya muda fulani tu hilo neno linafanyika kuwa mwili. Maandiko yanasema lilifanyika vitu vingine, lakini Mwisho wa siku neno likafanyika mwili. Ninaomba tu nielewe vizuri. Wewe usifikirie tu kwamba kuna maneno special ambayo yanaweza yakafanyika kuwa mwili. Neno lolote lile linalotamkwa linaweza likafanyika mwili. Yesu asifiwe. Sasa wale ambao huwa mnadharau mtu akikutamkia neno usipuuzie. Kwa nini? Mtu yeyote unayemwona hapa duniani ni madhabahu inayotembea. Yesu asifiwe. Mtu yeyote unayemwona hapa duniani anayetembea ni madhabahu inayotembea. Biblia inasemaje? Ya kwamba miili yetu sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Halipo hekalu ambalo halina madhabahu. Manake miili yetu sisi ni nyumba ya Mungu, ni hekalu la Mungu. Manake tumebeba madhabahu ya Mungu aliye hai. Sasa wewe ni yule ambaye umeokoka, umeibeba madhabahu ya Mungu aliye hai. Wako ambao hawajaokoka na wao miili yao ni hekalu linalobeba madhabahu za Mungu wa giza. Kwa hiyo usije ukasema huyu hajaokoka, neno lake haliwezi kufanya chochote kile. Hapana, unaweza ukaona mtu hajaokoka, lakini kumbe ndani ni madhabahu ya miungu. Yaani mle ndani unakaona tu kajamaa kweli hakana lolote kwenye ulimwengu wa damu na nyama, lakini kule ndani kamembeba babu wa babu yake, kamembeba bibi yumo mle ndani, kamembeba huyo, kamembeba huyo. Kwa hiyo kanapolisema neno, usifikirie hilo neno litapita hivi hivi. Neno liko empowered na nguvu kwenye ulimwengu. Manake anapotamka neno, lile neno linasukumwa na nguvu fulani ya kiroho iweze kufanyika. Yesu akubariki sana. Barikiwe na Mungu aliye hai. Unaweza ukakaona tu hivi hivi, lakini kumbe kule ndani kamebeba maroho ya mababu na mababu. Kwa hiyo kanapolitamka lile neno, manake iko madhabahu ndani yake ambayo inalifuatilia lile neno kuhakikisha ya kwamba neno linakuwa, kuhakikisha ya kwamba jambo linakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Nimsaidie binti yangu mmoja ambaye ananisikiliza saa hii. Mtu akikwambia ya kwamba nitakupata tu, kama wewe umhitaji, mwambie unipate kwa jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu neno analokuambia limebeba msukumo fulani wa kiroho. Yako maroho ambayo yanalifuatilia lile neno. Utaenda nyumbani unaliwasha tu lile neno. Kwa nini? Yale maroho yaliyo ndani ya yule mtu yanalifuatilia lile neno, yanatamani lile neno liwe, yanatamani lile neno lifanyike mwili kabisa akupate. Kwa hiyo akitamka neno ya kwamba nitakupata, mwambie no, haunipati kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Akikwambia tutaona kama utaolewa, tutaona kama utaoa, mwambie kama Mungu aishivyo nitaolewa, nitaoa. Wakikwambia ya kwamba wewe utafeli, utafeli, tutaona kama utafaulu masomo yako. Oh, na wewe ni madhabahu ya Mungu, mwambie kama Mungu aishivyo nitafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya makutano. Kwa hiyo usidharau neno. Neno linafanyika mwili. Unaweza ukajiuliza leo hii, mbona mimi naandamwa na hali ya namna hii nilionayo? Lakini kumbe kuna neno fulani lilitamkwa kwenye maisha yako, alafu wewe ukalidharau. Ukalidharau, ukaona ila kawaida sana, huyu naye ni mjinga tu, ananiambia yeye mimi kwamba ataona kama naolewa, kwani yeye baba yangu, kwani yeye mama yangu? Lakini kumbe lile neno liko empowered na kuzimu, limewezeshwa na kuzimu, linawezeshwa na kuzimu. Manake kuzimu mzima inasimama kulitekeleza hilo neno. Usidharau neno, usidharau neno. Yaani jifunze, mtu akitamka neno likiwa baya likatae hapo hapo. Yesu asifiwe. Sasa hebu tuambizane ukweli, mtu amepata ujasiri kabisa, ana miguu miwili, mikono miwili, macho mawili, ni mtu wa kawaida.
Anakutamkia kwamba tutaona kama utaolewa, alafu wewe kumjibu eti unaenda kujificha mpaka ujifungie chumbani, huo naomba nafuta kauli ya fulani. Hapana, hapo hapo titi for tati. Akisema neno na wewe unasema neno, akiachilia neno na wewe unaachilia neno. Hakuna haja ya kutafuta mahali pa kumjibia. Mahali pa kumjibia ni hapo hapo, neno kwa neno. Oh, sadaka kwa sadaka, damu kwa damu, maombi kwa maombi, manuizo kwa manuizo. Lazima ieleweke. Usitafute kwamba huyu bwana amesema vibaya, nirudi kwanza na mimi nikajipange nyumbani ndo nifute. No, hapo hapo, hapo hapo. Kama mtu ameamua kukuharibia, ana ujasiri mkubwa wa kukuharibia maisha yako waziwazi. Wewe unamwonea haya ya nini? Unamkabili, unamkabili. Bahati mbaya sana, wapendwa na walokole wengi wana hekima kuliko hata Mungu mwenyewe. Kwamba ili nionekane tu na busara, hautaki kujibizana na mtu. Mbona Paulo alimwambia yule jamaa mchawi aliyekuwa analoga, wewe acha kupotosha. Anamwambia live, acha kupotosha. Kwa nini akusema nikajifungia chumbani ninene kwanza kwa lugha au nianze kuabudu? Akasema no, hapa hapa nimekuona na wanga, acha kuwanga. Nimekuona unanifanyia hili, acha kulifanya. Oh, ni neno kwa neno. Wao wakisema la giza, wao unasema la ufalme wa Mungu. Wakisema utakufa, waambie sitakufa, nitaishi niyasimulie matendo makubwa ya Bwana. Na kwa sababu na wewe ni madhabahu, lile neno linakuwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo usidharau. Kuna vimtu ni vimaskini sana, ukiviona kwenye ulimwengu wa damu na nyama ni vikapuku, lakini kwenye ulimwengu wa roho ni majitu ya kuzimu, limesheheni. Yaani mle ndani yumo babu, mle ndani yumo bibi, mle ndani yuko shangazi. Hao wote wameshakufa, wamekufa katika dhambi, lakini wanaishi kupitia yeye. Kwa hiyo usipuuze mtu anapokutamkia neno, usilichukulie kawaida. Kwa nini? Kwa sababu mtu unayemuona ni madhabahu inayotembea. Kama sio madhabahu ya Mungu aliye hai, basi ni madhabahu ya kuzimu moja kwa moja. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Natamani nikuonyeshe mifano michache, tusome maandiko kidogo hapa inayotuonyesha namna neno la Mungu linavyofanyika mwili. Naomba turudi kwenye kitabu cha Mwanzo ambacho jana pia tulisoma. Natamani turudi hapo kwa sababu ni kielelezo kizuri kinachotuonyesha namna ambavyo neno linafanyika mwili. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wa 3. Naomba usome mtumishi. Anzia mstari wa kwanza mpaka wa 5, soma hapo. 1 mpaka 5. Mwanzo 1 mpaka 5.
Neno la Mungu linasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Amen.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana, na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe makutano. Jambo ambalo natamani ulione katika andiko hili ambalo tumesoma ni ule mstari wa 3. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Lakini ukisoma kuanzia mstari wa kwanza unauona mtiririko wa kiumbaji ambao Mungu alianza nao. Maandiko yanasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Kwenye mstari wa 3 maandiko yanasema Mungu akasema iwe nuru, na kwenye mstari huo huo wa 3 nuru ikawa. Nachotamani ukione kwamba ndani ya Mungu Kulikuwemo nuru. Alikuwa anahitaji nuru, lakini hiyo nuru alikuwa anahitaji kwenye ulimwengu wa mwili, sio kwenye ulimwengu wa roho. Alikuwa anahitaji ifanyike nuru. Sasa ili nuru iwe nuru, iumbike kuwa nuru, maandiko anasema Mungu akasema iwe nuru. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu aliposema iwe nuru, ikawa nuru. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nuru inayoonekana ni matokeo ya neno la Mungu lililofanyika mwili kwenye ulimwengu wa mwili. Nirudie tena ili tuelewane vizuri. Nuru, nuru, nuru ni matokeo ya neno la Mungu lililofanyika mwili. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Maana yake neno linafanyika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma mstari wa 24. Mwanzo 1:24. Soma hapo.
Neno la Mungu linasema, Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake, ikawa hivyo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ninachotamani sana ukielewe siku hii ya leo, neno linafanyika mwili. Biblia inasema Mungu akasema nchi na izae, na Biblia inasema ikawa hivyo. Ukiukote vizuri huo mstari wa nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake, ikawa hivyo. Kabla wanyama hawajatokea, kuna neno ambalo lilitamkwa kwanza. Baada ya kuwa limetamkwa, wanyama wakatokea. Kwa hiyo unapowaona wanyama wa kufugwa wote unaowajua ni matokeo ya neno, ni matokeo ya neno, neno la Mungu, kwamba wanyama wa kufugwa kwa jinsi yake watokee, wakatokea, na wadudu watambaao kwa jinsi yake wakatokea. Kwa hiyo kabla ng'ombe hajafanyika ng'ombe, lilikuwepo neno. Tunapomuona ng'ombe leo ni matokeo ya neno la Mungu lililofanyika mwili. Tunapomuona ngamia leo ni matokeo ya neno la Mungu lililofanyika mwili. Tunapoona wanyama wote wa kufugwa, kondoo, mbuzi, kila aina ya wanyama wa kufugwa, ni matokeo ya neno la Mungu lililofanyika mwili. Lilikuwa neno kwanza, baadaye likageuka kutoka kwenye kuwa neno likafanyika mwili. Yesu asifiwe. Kumbushe jirani yako, neno hufanyika mwili. Mwambie tena, neno hufanyika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye sura hiyo ya Mwanzo tuliona na jana, Mungu akasema, kila alichokuwa kikisema kilifanyika mwili, kilifanyika, kilikuwa halisi, lakini mwanzo wake ni neno. Kwa hiyo inatupa kuamini kwamba neno la Mungu hufanyika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Okay.
Nikuongezee andiko jingine tunapotafakari jambo hili. Mwanzo sura ya 18. Mwanzo sura ya 18, naomba tu nisome Mwanzo sura ya 18, tusome mstari ule wa 10, alafu tutasogea twende tusome mstari wa 14. Maandiko yanasema, akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwa nyuma. Ukienda kwenye mstari wa 14, maandiko anasema, kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata wa kiume. Naomba tusome sura ya 21 kitabu cha Mwanzo. Sura ya 21 kitabu cha Mwanzo, kwa sababu kwenye sura hii ya 18 ni mahali ambapo Mungu anatamka neno kwenye maisha ya Ibrahim na Sara. Bwana Yesu asifiwe. Niweke sawa jambo hili. Nimekwambia ya kwamba usimdhalau mtu yoyote yule, kwa sababu yoyote yule unayemuona ni madhabahu inayotembea. Kama sio madhabahu ya Mungu aliye hai, maana yake ni madhabahu ya giza katika ufalme wa giza. Sasa kuna namna mbili au tatu ambazo neno la Mungu linaweza likaachiliwa au likatamkwa kwenye maisha ya kwako. Ukisoma vizuri kwenye Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 6, maandiko yanasema palitokea mtu mmoja ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake anaitwa Yohana. Ni mtu. Yesu asifiwe. Hebu msaidie kumwambia jirani yako, niangalie vizuri, nimetumwa kutoka kwa Mungu. Yesu asifiwe. Anaamini kweli ukimwambia hivyo? Eti anaamini ukimwambia hivyo? Kama anaamini abarikiwe. Kama anaamini hivyo abarikiwe. Sasa Mungu anapoamua kuliachilia neno lake kwa mtu au kutuma neno lake kwa mtu, kuna watu ambao Mungu amewaachilia duniani. Yaani badala ya Mungu yeye kwenye nafasi yake ya uungu ashuke aje azungumze na mtu, Mungu anaamua kumtumia mtu. Na kuzimu nayo ni hivyo hivyo. Kwa wale ambao wanaelewa kwenye sura ya 18, ukisoma vizuri pale kuanzia mstari wa kwanza, maandiko yanasema Ibrahim aliona watu watatu, lakini wale watu hawakuwa watu, alikuwa ni Bwana mwenyewe. Manake kuna watu ambao wanakuja kwenye maisha yako, wao unawaona kama watu, lakini sio watu. Kuna marafiki ambao wanakuja kwenye maisha yako, wao unawaona kama watu, lakini sio watu. Oh, ni mawakala wa kuzimu ambao wametumwa kwenye maisha yako. Mwambie Bwana, unipe macho ya kuwaona watu ambao wametumwa kuja kuharibu maisha yangu, lakini Bwana unipe macho ya kuwaona wale ambao wamebeba neno langu. Maandiko yanasema Ibrahimu akawakaribisha wale watu, akawakaribisha. Ni neno ambalo Mungu amelipeleka. Unajua kuna mtu ametumwa na Bwana kabisa kwenye maisha yako, amekuja kabisa kwenye maisha yako, akakwambia mwaka huu, mwaka ujao, majira kama haya utakuwa na jambo hili. Kwa sababu tumemwona ni mtu wa kawaida, ukasema huyu ni wa kawaida. Lakini kumbe Bwana amemtuma kwako, ni kwa sababu tu wewe macho yako hayaoni. Biblia inasema neno la Mungu likaenda kwenye nyumba ya Ibrahim, akamwambia majira kama haya, msimu kama huu huu mwakani, Sarai mkeo atakuwa na mtoto.
Lilikuwa neno, amepewa neno. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Nilisema hili kisikusumbue, neno la Mungu litakuwa kuwaje? Wewe unachotakiwa ni kuliamini neno la Mungu. Mungu anazo njia nyingi. Maandiko anasema ya kwamba akili zangu sio akili zenu, njia zangu sio njia zenu. Manake usiwaze kwa namna ya kibinadamu. Oh, yeye Bwana akileta neno anayo njia ya kulitimiza hilo neno. Yeye Bwana akikupa neno analo njia ya kulitimiza na kulifanikisha hilo neno. Unajua, ilikuwa rahisi kwa Ibrahimu kwanza kusema, yaani huyu bwana huyu labda hajamuona mke wangu, mke wangu ni mzee. Kwa kawaida ya kibinadamu, ili mtu apate mimba lazima apite kwenye siku zake. Sasa huyu bibi ameshakoma, hili jambo linawezekanaje? Lakini Bwana akamwambia ya kwamba hakuna neno gumu lisilowezekana kwa Bwana. Na mimi nakwambia jioni ya leo ya kwamba lipo neno gumu lisilowezekana kwa Bwana. Unachotakiwa ni kuliamini neno la Bwana. Kweli ukipiga mahesabu kwa namna ya kibinadamu hilo jambo haliwezekani. Ukipiga mahesabu kwa elimu yako hilo jambo haliwezekani. Ukipiga mahesabu kwa akili yako hilo jambo haliwezekani. Lakini halipo neno lisilowezekana kwa Bwana. Maana yake yote yanawezekana kwa Bwana. Hata kama ni gumu kiasi gani, kwa Mungu linawezekana. Hata kama ni gumu kiasi gani, kwa Bwana linawezekana. Unachotakiwa ni kuliamini. Unajua kuna mtu mwingine anampangia Mungu njia ya kumtoa kwenye matatizo, kwamba baba naumwa, ninaumwa hapa, mimi nikitundikiwa tu dilipu moja nipone. Sio mpango wa Mungu hivyo. Yeye Mungu ana njia zake. Wewe mwambie Mungu, mimi nataka kupona, nataka kuwa mzima. Nitapona ponaje hiyo mimi hainihusu, lakini nachojua kwako Mungu kuna uzima. Mungu, mimi nataka uzazi, nataka kuzaa. Hili jambo litakuwa kuwaje? Maana unaenda hospitalini nakwambia kuna homoni fulani haipo, imekosekana mwilini. Ina maana Mungu wakati anaumba mwili wako alisahau kuachilia hizo homoni ndani yako. Mwambie Bwana, hapana, mimi nachotaka, ninataka uzazi. Watu wameniambia kwamba sitazaa, lakini mimi nachojua ya kwamba wewe ndio unayeweka uzao kwenye tumbo la mtu, na ninachojua ya kwamba na mimi umenipa tumbo la kizazi la uzao ili niweze kuzaa. Yanashindikana kwa wanadamu, lakini sio kwa Mungu. Biblia inasema halipo neno gumu la kumshinda Bwana. Jambo gumu sana hilo. Unaweza ukachukulia tu kawaida kwamba Yusufu alikuwa mfungwa, katoka kwenye hali ya ufungwa, kapelekwa kwa mfalme, akavishwa mavazi mazuri, alafu mfalme akampa uwaziri mkuu. Ilikuwa ni jambo gumu. Maandiko yanasema jambo hili ni jepesi machoni pa Bwana. Jambo hili ni jepesi machoni pa Bwana. Neno hili ni jepesi machoni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akapeleka neno lake kwenye maisha ya Ibrahim. Anamwambia mwakani, msimu kama huu huu, majira kama haya haya, nitarudi kwako. Lakini Sara atakuwa na mtoto tayari. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 21, naomba nisome haraka haraka. Bwana akamjia Sara kama alivyonena. Bwana akamfanyia kama alivyosema. Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhula alioambiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Biblia tena imeweka na mkazo, kamzalia mwana wa kiume katika uzee wake. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake hao watu walikuwa ni wazee tayari. Yesu asifiwe. Kuna watu ambao maisha yao yamezeeka.
Bado ni vijana lakini maisha yao yamezeeka, si ndio? Kwenye mazingira hayo hayo ambayo upo, neno la Mungu likija linafanyika mwili. Kuna namna ambavyo umengoja sana. Kumbuka Mungu alitangulia kumwambia majira kama haya nitakurudia, lakini mkeo atakuwa na mtoto. Na kweli kwenye sura ya 21 tunaona kwamba lile neno ambalo Mungu alilitamka kwa sala lilifanyika. Bwana Yesu asifiwe. Okay, mimi nikurudishe tu kwenye sayansi yetu ya kawaida. Kuzaliwa kwa Isaka, Isaka ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Makutano tuelewane vizuri, amen. Kwa sababu mtu akisikia kwamba Sara akazaa, anaweza akasema kwamba ni Sara alizaa, lakini kilichozaliwa kinachoitwa Isaka kilizaliwa kwa neno la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kwenye zile taratibu za kibinadamu ilikuwa imeshashindikana, haiwezekani. Maana yake hili ni neno la Mungu ambalo lilipita kwenye moyo wa hawa, kwenye mioyo ya hawa watu wawili. Baada ya kupita ndani yao wakaliamini, likaenda kufanyika uzao kwenye maisha yao. Naomba nielewe, mtu asije akasema labda sasa Mungu update kidogo akaanza kuingia kwenye. Hapana, no, ni neno la Mungu, ni neno la Mungu kwenye mazingira yale yale ya Sara kutokusiona siku zake au kutokuwa kwenye mzunguko wa siku zake, bado alizaa. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Maana yake nini? Maana yake kwenye mazingira hayo hayo ambayo wewe upo, neno la Mungu likija linafanyika mwili. Kwenye hali hiyo hiyo, kwenye hali hiyo hiyo, kwenye mazingira hayo hayo, kwenye nyumba hiyo hiyo, kwenye elimu hiyo hiyo, neno la Bwana likija linafanyika mwili, linafanyika mwili. Yaani hapo hapo ulipo, hivyo hivyo ulivyo, neno la Bwana likija linafanyika mwili, linafanyika mwili. Kwenye vitu ambavyo unatakiwa kujua ya kwamba neno la Mungu limehakikiwa, halina kitu cha kulisaidia, linajitosheleza jenyewe, linajitosheleza jenyewe. Kama Mungu amesema ya kwamba utafaulu, hauhitaji kuweka hata jambo la bandia. Yeye Mungu mwenyewe atalifanya neno lake litimie kwako. Utafaulu, utafaulu, utafaulu. Kwa nini? Neno la Mungu linasema kwamba utafaulu, utafaulu. Kwa hiyo Isaka ni neno lililofanyika mwili, akatokea Isaka. Nizungumze mfano mwingine hapa haraka haraka kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17. Naomba usome mstari wa 16, mstari wa 13 mpaka wa 16. Wafalme wa Kwanza, haraka haraka kidogo, haraka haraka kidogo, ili tufike tunapotakiwa kufika.
17.
17 kuanzia mstari wa 13 mpaka wa 16.
Neno la Mungu linasema kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 17, 13 hadi 16. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao, kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Eliya.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Makutano. Kuna neno ambalo likija kwenye maisha yako ili kutimia itachukua muda mrefu kidogo. Unatakiwa kuwa mvumilivu ukiungoja utimilifu wa hilo neno.
Lakini kuna neno la Mungu likija kwenye maisha yako halichukui muda mrefu kutimia. Baada ya muda kidogo linatimia hilo neno. Katika kisa hiki tunaona nabii anatanguliza neno. Hili neno ndilo lililokuwa limebeba muujiza wa unga kutokuisha na mafuta kutokuisha. Ni neno. Lakini hili neno baadaye ndilo lililogeuka likafanyika muujiza wa mafuta kutokuisha na unga kutokuisha. Kabla hivi vitu havijaisha lilikuwepo neno. Na mimi natamani kusema jambo fulani hapa. Kuna neno ukilikataa kwenye maisha yako umechagua kukwama. Kuna neno ukilikubali kwenye maisha yako umechagua kuvuka. Sio kila neno la kukubali na sio kila neno la kukataa. Na ndio maana unatakiwa kuwa na Roho ndani yako, ili kupitia Roho wa Mungu akuongoze kujua hiki cha Mungu, hiki sio cha Mungu, hiki nikikubali, hiki nisikikubali. Kwa hiyo unahitaji kuwa na Roho wa Mungu ndani yako. Biblia inasema, nabii anamwambia nifanyie kwanza mimi, mafuta hayataisha wala unga hautaisha. Yesu asifiwe. Sijajua leo kama wewe ungekubali. Hebu muulize, ungekubali? Sijajua kama ungekubali. Kamebakia kale kamsosi kale kakula wewe na mtoto wako afu mkafe. Si unasema huyu ni shetani kabisa huyu. Hivi mtumishi wa Mungu kweli ananitakia mema mimi kweli? Anaona, na nimemwambia kabisa kwamba mtumishi, msosi uliopo ni wa kwangu na mwanangu, alafu tunaenda kufa. Alivyo waajabu huyu mtumishi, badala ya kusema kwanza kapike ule na mwanao, kinachobaki ndo nipikie mimi. Anakataa kwamba kapike kwanza kabla hujala wewe na mwanao, uniletee kwanza mimi. Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako Mungu kwanza. Mwambie tena jirani yako Mungu kwanza. Ukimtanguliza Mungu, Mungu atakupa mwendelezo. Ukikataa kumtanguliza Mungu, na Mungu anakuacha hapo. Huyu mwanamke kama angekataa hili neno, angekufa na mtoto wake. Unaweza ukaelewa kuna watu ambao maisha yao, biashara zao, kuna mahali zimekufa zikutakiwa kufa. Kwa nini? Kwa sababu walilikataa neno la Mungu. Kuna wahubiri walikuja kukuhubiri kwamba jambo liko hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ukawaona hao wanataka sana hela, wanataka sana hela. Na kimsingi walikuwa hawataki hela zako, walikuwa wanataka ulisikie neno la Mungu ili uzidi kufanikiwa. Lakini kwa sababu uliona wanataka hela, ukakataa. Baada ya muda fulani biashara ikaanza kufa. Baada ya muda fulani kazi ikaanza kuharibika. Baada ya muda fulani ndoa ikaanza kuharibika. Kwa nini? Kuna neno ambalo Mungu analileta kwenye maisha ya mtu lifanyike mwili ili limvushe mtu mahali fulani. Kwa sababu umelikataa neno, umemkataa Mungu, wala Mungu hawezi akahusika. Lakini ashukuriwe Mungu, huyu mwanamke mjane alienda akamfanyia mtumishi wa Mungu kwanza, na Biblia inasema ya kwamba lile pipa halikuishiwa unga, wala ile chupa ya mafuta haikuishiwa unga. Maana yake lile neno ambalo mtumishi wa Mungu alilisema lilifanyika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji neno la Mungu lifanyike mwili kwenye maisha yako ili usipungukiwe. Neno la Mungu lifanyike mwili ili usiishiwe. Neno la Mungu lifanyike mwili ili usikwame. Neno la Mungu lifanyike mwili kwenye maisha yako.